Of the reasons why we are here and one of the reasons why tumeamua kutumia diplomacy, it is so that we can talk to the president directly and so that we can talk to that leadership directly. Otherwise tungeamua tufunge barabara, tufanye maandamano na tu articulate article
Article 1.
Not article 1.
Article 37.
To articulate article 37 ya rights to demonstration. But leo tukaamua tutumie diplomacy, tukuje kotini, tujaribu kuwaongelesha. But the reason why tuko hapa ni kwa sababu wale watu wenye walifanya election hawajatosheka. Ni kwa sababu ni watu tu walichukuliwa wakarundukizwa mahali na mtu akafanyiwa akakuwa declared winner. And that's why today we are saying Mugabe must fall. Na tunaanzia na wale watu wenye wamekatalia kwa maofisi wakikula pesa ya wananchi. So lazima tumalizane nao, tulete wale watu wenye wanakubali accountability na wale watu wenye watakubali kufanyia Wakenya kazi. I have said today we have decided to use diplomacy. I'm a human rights defender, judicial activist, and at the same time mimi ni mwanakimbikimbi. So vita yangu nzuri naijua kwa barabara, hata si hii mambo ya kotini ni ile tu lazima tujaribu, lakini vita yangu nzuri naijua kwa demonstration. So leo tumeamua tutumie diplomacy, tukuje kotini, lakini kama wanataka tutumie ile vita yenye tunaelewa ya maandamano, ya kuchoma tairi, ya kufunga barabara, ya kurusha mawe, tutaitumia hadi wananchi wa Kenya, wafanyikazi wa Kenya wapate justice. So this is just the beginning, na hii beginning ilikuwa ya kuwatumia message, tuambie sisi sio waoga. Na nimesikia watu wakirandaranda wakisema ati huyo jamaa mwenye tunadili na yeye ni mtu wa kuogopwa sana, na pia wanasema ati my life can be at risk. He is a mafia. I want to tell you today this. I would rather die right now. And I want to tell him, if he is a master, a mafia or a master, I would rather die right now, na leo, rather than watch my kids suffering for what I could have done when I had a chance to. So this one, we are not holding back on it. I would rather die ama wananchi wapate rights zao, kwa sababu nikikaa chini niangalia wananchi wakisuffer, watoto wangu watakuja kusuffer kuliko vyenye wananchi wanasuffer saa hii. So this is just the beginning, and we have to make sure that the rights of a common mwananchi, the rights of workers is adhered to. Asanteni.